Vita inayoendelea huko Gaza pamoja na Israel, nimewahi kusema kwamba hii vita sio ya kitoto, na sasa hivi Wayahudi wameanza kuomba msamaha kabisa, ni kwamba basi tunaomba tukae tuzungumze jinsi gani tunaweza tukasaidia mateka waliopo huko Gaza ili waweze kusaidiwa kwa sababu wanaumwa. Na nikukumbushe tu kwamba Israel ndo taifa pekee ambalo lipo katika ukanda wa Mashariki ya Kati, alafu iko peke yake, haina msaada wowote kwamba inaweza ikasaidiwa na taifa lolote ililopo pale jirani. Yaani liko peke yake. Na maanisha ukianzia kuangalia Syria iko imemkataa, alafu kuna Lebanon imemkataa, kuna Qatar pale, yani wote hawapo, kuna Jordan wote hawapo, Yemen ndo kabisa, kuna hii Iran ndo kabisa. Ni kwamba ni hawa jamaa mwisho wa siku wako peke yao kama wao, hawana msaada wowote kwamba anaweza wakaomba msaada katika nchi au taifa jirani alafu wakasaidiwa. Na hiki kinachomkuta huyu jamaa ni kwamba sasa ameshaona hapa na kuelekea sio pazuri. Kwa hiyo sasa nini naweza nikakifanya ili kuepusha ishari? Basi niruhusu mizigo au vitu kwa ajili ya misaada kutokea nchi zingine alafu vifike huko katika huo ukanda wa Gaza. Ila pia hawajaruhusu kupitia hapa hapa moja kwa moja katika nchi yao ya Israeli, wamegoma. Kwa ili mzigo ufike kwenye ukanda wa Gaza, basi lazima upitie katika nchi ya Misri. Kwa hiyo unapitia, kama ni kupita lazima upite huku Yemen. Ukipita Yemen unapita katika bahari, Bahari Nyeusi, alafu inaenda kutokea Misri, alafu Misri ndo anaenda kuisambaza katika eneo au kupeleka katika eneo la Gaza. Sasa huyu Benjamin Netanyahu ni kama vile ameshaona kabisa hapa sipo. Sasa unaambiwa sasa hivi wameshafikia makubaliano. Kwa hiyo nini kinachopelekwa huko Gaza kupitia katika nchi ya Misri? Kwa hiyo ni vitu kutoka Qatar, vinatoka Qatar huko Doha, alafu vinaenda moja kwa moja kupitia nchi ya Misri, alafu vinafikia Gaza. Wazee wa Gaza wamekaza. Kwa maana hiyo sasa, katika wale mateka ambao wanao huko wataweza kuwasaidia kwenye swala zima la dawa, lakini pia hata vitu vingine vya msingi, pengine chakula na vitu vingine vitakavyoweza kusaidia hawa jamaa waendelee kusurvive. Wanasema kuwa chini ya makubaliano yaliyosainiwa na Qatar na Ufaransa, dawa zitatolewa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas. Kwa upande wake Israeli itaruhusu vifaa zaidi vya msingi kuingia Gaza. Yaani sasa ina maana hapo katika kuruhusu bado ni changamoto, kwa sababu havipiti moja kwa moja katika nchi ya Israeli. Hali mbaya katika eneo hilo baada ya zaidi ya miezi mitatu ya mashambulizi ya Israeli. Si umenipata mpaka hapo? Wameona sasa hapa tunakuelekea siko, wakaruhusu hivyo vitu vifanyike. Wakati huo huo, Marekani inasema ina matumaini kuwa mazungumzo zaidi yanaweza kusababisha kuachiliwa kwa mateka zaidi. Sijui unanipata mpaka hapo. Mjumbe wa Marekani na Mashariki ya Kati amekuwa Qatar ya kujadili uwezekano wa makubaliano hayo. Msemaji wa usalama wa kitaifa wa White House huko John Kirby aliweza kuzungumza hayo maneno kwamba hiki kitu ndiyo wapo katika majadiliano ili kuweza kumaliza hiyo vita na ikiwezekana wakae waelewane. Sijui unanielewa mpaka hapo. Unaambia majadiliano hayo yalikuwa mazito sana ya kina, aliweza kuongeza na kuzungumza hivyo hayo maneno. Na unaambiwa hapo awali msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majed Hassan Ansari alitangaza makubaliano hayo kuhusu huo msaada, yani makubaliano ya msaada tu kwamba waweze kukubaliana alafu vitu viende huko na waweze kuviachia. Chini ya makubaliano hayo, misaada ya kibinafsi misaada ya kibinadamu itaondoka katika mji mkuu wa Qatar Doha kuelekea Misri siku ya Jumatano, kisha msaada huo utapelekwa Gaza ili kukabidhiwa kwa raia, huku dawa zikiwafikia mateka wa Israel. Kwa hiyo sa mwisho wa siku ndo lengo kubwa ni kwamba waweze kuachilia hivyo vitu kwenda katika mateka wa Israel. Ni zaidi ya mateka 132 wamekasiwa au wanakisiwa kuwa bado wanazuiliwa huko Gaza. Kwa hiyo bado moto ni mzito, kwa sababu kila mmoja hataki kuruhusu Kuishi kinyonge kwa mwenzie. Na mtu ambaye haonekani kabisa kuishi kinyonge japo ni mkorofi ni huyu jamaa, watu wa kutokea huko Israel au taifa la Israel. Ndio watu ambao hawataki kabisa kumaliza vizuri hii vita, lakini mwisho wa siku sasa na jinsi inavyokwenda inavyopamba moto, kuna mataifa mengi sana yanainuka kwa ajili ya kumuona huyu mtu hafai kabisa, yani kumuona Myahudi ni mtu ambaye ni mkorofi moja kwa moja, watu wengi wanaelewa. Na ndio maana nimekukumbusha kwamba mataifa yote ya jirani yanayoizunguka hiyo Mashariki ya Kati hawajawahi kumuelewa hata siku moja huyu Mzayuni, kwa sababu anamuona kabisa huyu ni mkorofi. Cha kwanza amekaribishwa, alafu anataka kutawala eneo ambalo amekaribishwa, anataka yeye ndo amiliki, yani mwenye nyumba aondoke kwake, alafu mgeni ndo ajitaware, yani ndo amiliki eneo la mtu ambaye sio la kwake, yani amiliki eneo ambalo sio la kwake, alafu mwenye eneo achomoke aende kwenye akatafute sehemu nyingine. Na ndo hiki ambapo wazee wa Gaza wamekaza, hawataki kumuelewa kabisa huyu Mzayuni, wanamuona kabisa huyu mtu ni kama hajakaa vizuri kichwani mwake, basi wanataka waone mwisho wao ni nini. Na moto unaotokea huko ni mapigano, ni mapigano mwanzo mwisho, mtazamaji. Na ndio maana ukiangalia hata Netanyahu mwenyewe sasa hivi watu wake mwenyewe, taifa lake la Israeli hawamtaki, wanataka aondoke katika hicho kiti chake cha waziri ili tu waweze kumuona mwingine akisimama hapo na akifanya kazi kama waziri mwingine. Na pengine akija waziri mwingine, huyu jamaa akiondoka, basi pengine makubaliano mengi zaidi yatatokea na wataweza kuzungumza na kuongea mambo yote hayo yanayoendelea huko Gaza pamoja na Israel, pengine yakaisha. Naye mtazamaji, kwa hiyo unaweza ukaangalia jinsi hii vita jinsi inavyoelekea au inavyozidi kwenda siku hadi siku, inatengeneza taswira tofauti kabisa na ya jana. Yaani kila kunapokucha kunatokea vitu vingine vya tofauti kabisa, tofauti na vilivyopita jana. Kwa hiyo sasa wakiangalia hawa Wazayuni wanaona kabisa hapa tunapoelekea sisi tunaelekea kupoteza hii vita. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kujifanya kuwa tutengeneze mazingira ya kuongea na kumaliza hii vita ili tusiendelee, kwa sababu tukiendelea kubishana na hawa watu wa jamaa wameshajipanga na vita ni ya moto. Kwa hiyo sasa itakuwa ni ngumi nzito, ni vita nzito. Mpaka sasa hivi ukiangalia hata hawa watu wengi wa kutokea huko Israel wamechakaza vya kutosha na wameshachapwa haswa na kupoteza maisha ya raia wao, na hawataki kumaliza au kuonekana kama vita imeisha au kutengeneza kwa amani, ni kwa sababu wataonekana Marekani wameshindwa, Mwingereza ameshindwa, Mfaransa ameshindwa, Mtaliano ameshindwa. Kwa mwisho wa siku wanaenda tu kibabe hivyo hivyo kwa ajili ya kupigana, lengo wasionekane hawa jamaa wamefeli vita, ila kiukweli ni kwamba jamaa ameshafeli na ameshapoteza. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo